Watatu wamefariki huku wengine 2,500 wakilazimika kuhama makwao katika kaunti ya Mandera kufuatia mvua kubwa iliyonyesha kwa saa 36.
Mvua hiyo ilisomba nyumba huku watahiniwa wanaojiandaa kufanya mtihani wao wa kitaifa wa kidato cha nne pia wakitatizika kufika shuleni baada ya barabara kufurika.
Ni taswira kamili ya mafuriko katika kaunti ya Mandera, chanzo chake kikiwa ni mvua kubwa ambayo wakazi wanasema ilinyesha kwa saa 36 na matokeo yake watu watatu wamepoteza maisha yao wakiwemo wanafunzi wawili wa darasa la 8 waliofanya mtihani wao wa KCPE hivi punde. Mwathiriwa watatu ni mzee wa miaka 89. Zaidi ya watu 2500 wakiachwa bila makao. Kamishna wa kaunti ya Mandera Amos Mariba alisema kwamba walioathirika tayari wamepokea msaada wa kibinadamu.
Watoto wetu ambao wamefunga na wazazi waweze kuona kwamba watoto hawakaribii maeneo ambayo yamefurika maji au kwenda kucheza katika sehemu hizo.
Kwa wakazi wa kijiji Tadarika eneo la Khalalio, kuhamia maeneo ya juu ndo suluhu pekee, kwani makazi yao yamesombwa na maji.
Kiti yao yote imechukuliwa na maji, hawana kiti yoyote. Saa hizi mvua inaanza kukuja, hawana shelter yoyote, hawana kitu ya kukula.
Hasa, lakini Bula mzima imehama sababu sasa watu wameogopa kukua trapped na maji. Sasa hii Bula hakuna watu, wote wametoka na wameenda pande juu.
Watahiniwa wa mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne wakiathirika pia.
Shule ziko pale, wale mahali watu wanaishi wako pale, watoto hakuna mahali pa kupita.
Kulingana na idara ya utabiri wa hali ya hewa, mvua kubwa itaendelea kunyesha wiki nzima, huku baadhi ya maeneo yakishuhudia mafuriko. Yusufa kiripoti ya Dira.